Sant. Samomti, Somote, Angelite, Anje Piramidi, Samt. Ndugu mtazamaji wangu, hivi ni viapo ambavyo kabla ya wewe kuingia huko kuzimu lazima ufuate. Tumekuletea leo mafundisho hatari sana na mafundisho ambayo inahitaji moyo mzito na moyo wa ujasiri na moyo wa ushujaa, kukubali kufa au kukubali kupona. Kabla ya kuingia huko, Samokdi, Somote, Angelite, Anje Piramidi, Samti, lazima utambue viapo vyao ambavyo vinavyotumika kabla ya wewe kuingia mlango wowote ule. Maana yake, na hapa kwa kusema nitasadiki, nitasifu, nitatangaza kote duniani alama hizi, na popote nitakapozitoa siri hizi, basi niko tayari kuuliwa na kunyofolewa ulimi wangu na kutupiliwa mbali. Na pia nimeapa nitalitukuza jina la Lucifer popote pale duniani, na kazi hizi nitazilinda maisha yangu yote. Hivi ni viapo vyao, na hivi viapo lazima wewe uwe makini sana. Kwanza, kabla ya kuingia kwenye njia hii, inabidi uifahamu njia hii. Je, nitaweza? Na kama huwezi kuweza njia hii, tafadhali usije ukaingia kwenye njia hii, kwa sababu utakapoingia kwenye njia hii hali ya kuwa huwezi, tambua unakwenda kusacrifice maisha yako, kwenda kuipeleka na kuitoa sadaka maisha yako kwa Lucifer. Hii ni njia ya shetani mkubwa, shetani ambaye ni Lucifer Satani. Huyu Lucifer ndiye mungu wa waovu wote, ambaye anaabudiwa na Freemason na watu wanaokwenda huko kuzimuni. Kikubwa nitakacho kufundisha zaidi kwenye video yetu hii ya leo ni namna ya kuingia katika hawa majini na njia ya wewe kufahamu jinsi ya wewe kuingia huko. Kwanza tumesha kutajia hapo ni namna gani unatakiwa majina haya. Narudia, kama unaweza andika pembeni, uinakili na uhifadhi. Narudia tena kusoma maneno haya, nisikilize. Samokdi, Somote, Angelite, Anje Piramidi, Samt. Lazima ule kiapo hichi hata kabla ya wewe kuchora ufunguo wa kuzimu. Ufunguo huu wa kuzimu utachorwa kabla ya wewe. Huu ni ufunguo wa kuzimu, na ufunguo huu unatakiwa kabla haujachora ufunguo huu, unatakiwa ukae siku 10 bila kula chakula chochote kile, chakula chochote kile chenye roho, bi maana vyakula ambavyo ndani yake kuna roho, na roho sio roho ya binadamu tu, bali ni roho ya viumbe vinavyotembea au viumbe vinavyokuwa na pumzi, kwa maana viumbe vyenye miguu na mikono, iwe ndege, iwe mnyama, iwe mdudu, iwe samaki, ya samaki wa aina yoyote yule, hutakiwi kumla kama unapotaka kuingia kwenye njia hizi. Pili, unatakiwa ujisafishe, uoge ndani ya siku 10 hizi, uoge asubuhi mchana na jioni, mara tatu kwa siku, mpaka siku 10 hizi ziishe. Tatu, usifanye mapenzi au jimai na mke wako au na mwanamke yeyote yule, ama kabisa kitanda. Hutakiwi kuzungumza na mtu yoyote yule, hutakiwi kuzungumza na mtu yoyote yule. Unatakiwa ujifungie ndani, huku ukitaja majina haya: Barati, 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 Shiu, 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 Allahu Kabir, Allahu Kabir, Allahu Kabir. Kwa maana hayo ni majina ya kutukuza. Barati, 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 mwenye kumiliki bara nzima la Afrika, mwenye kumiliki bara nzima la Afrika. Shiu, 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 wewe ndio mwenye matakwa, wewe ndio mwenye matakwa na maamuzi kwangu na maamuzi kwangu. Allahu Kabir, Allahu Kabir, Allahu Kabir. Hakuna ukubwa, hakuna ukubwa, hakuna ukubwa. Haya maneno ni ya kumtukuza Lucifer ili upate kupokelewa. Ukishakamilisha yote haya, sasa utatakiwa kuchora ufunguo ambao uliokuonyesha, ambao ni huu hapa, ndugu mtazamaji wangu. Tahadhari, tambua njia hii ya kwenda kuzimu. Njia hii ni njia ya kishirikina. Sikuamrishi kuingia huko, bali nakufundisha njia hii ili ujue kwamba kumbe ndio njia inayotumika wanaokwenda huko uzimuni. Hii ndio njia ambayo mimi leo nakufundisha ili ufunguke na ufahamu. Usio na tamaa ya kusema na mimi nitaingia tu, na mimi nitaingia tu, aliyakuwa hujui masharti, hujui ugumu, hujui wepesi wake. Wewe unajiingiza mzima mzima, kichwa kichwa, basi utalambwa. Ndugu mtazamaji wangu, usije uka sacrifice maisha bila ya kujua na kwenda wapi. Lazima ujue ninachokifanya ni kitu gani. Mimi nakufundisha ili ufahamu na utambue, ila sijakuamrisha uingie huko. Tahadhari kubwa sana nimekupa. Njia yake ni ngumu, sio njia ya kawaida, wala sio njia ya binadamu. Hawa sio binadamu, ndugu mtazamaji, sio binadamu. Hawa ni majini, hawa ni mashaitani wale wenye uwezo mkubwa sana duniani ambao hawana mpinzani, hawana mpinzani kwenye dunia. Ukisha kusanya taratibu zote ambazo tulizokupa, utachukua kasa, utamchinja kasa wa baharini yule, utamchinja, damu yake utaichora. Utaichora funguo hii hapa, utachora funguo hii kwenye karatasi nyeupe kama hii. Usiandike maneno haya ambayo tumeandika Lucifer. Haya maneno ya Lucifer lazima utambue unakotaka kwenda ni wapi. Haya maneno ni maneno inaandikwa Lucifer. Kwa maana hiyo, haya maneno ndio yanakujuza wewe unakokwenda ni kwa nani, ni wapi unakwenda kuonana na nani. Ukisha andika haya, hakikisha mwili wako, sehemu yoyote ya mwili wako kuwe na chapa maneno haya na alama hii. Huu ni muhuri ambao unaandika 666, na hizi sita zina maana yake. Sita ya kwanza ni dunia ya binadamu, ulimwengu wa binadamu, ambao ulimwengu huu ndio ulimwengu umetawaliwa na leo hizi teknolojia tunazoziona za aina mbalimbali. Hizi teknolojia tunazoziona za aina mbalimbali unatawaliwa na ulimwengu huu pasipo kujua watu wanapata teknolojia ya aina gani. Dunia ya pili ni dunia na ulimwengu wa kiza. Mafungamano ya hawa viumbe na mafungamano ya huyu Lucifer Yapo katika ulimwengu wa giza, na ulimwengu wa giza ndio ulimwengu ambao leo tunakwenda kuulizia. Na huu ulimwengu wa tatu ni ulimwengu wa watumishi wa Lucifer. Ndio ikaja 666. Dunia ya binadamu iliyojaa mifano isiyoeleweka na kutambulika, isiyoeleweka na kutambulika, na dunia iliyoeleweka kwa wale ambao wanaoielewa ni ulimwengu wa kiza. Watu wanatakiwa watambue ni namna gani wanatakiwa wafanye kazi na hawa mabwana. Ndugu mtazamaji, ningekuomba upate umakini sana wa kusikiliza video zetu hizi ili zikusaidie kwenye maisha yako kutambua kumbe hizi njia hazifai au hizi njia zinazofaa zinafaa namna gani na hazifai namna gani. Sasa ukisha chora alama hii kwenye mwili wako, inatakiwa iwe sehemu ya mbele, upande wa ziwa la kushoto, maeneo ya juu ya kifua chako. Ukisha chora, hakikisha unachora na jicho moja. Hii kama kwenye kiapo ulisikia Angela Pyramid, ndio hiyo sasa unakwenda kuichora. Kwa wale ambao wanaojua dola ya Kimarekani inaitwa dola moja ile, ukiangalia vizuri kwenye dola moja kuna jicho na pyramid imechora pale. Hizi pesa ni amri ya Lucifer. Hakuna pesa ya Mwenyezi Mungu wala hakuna pesa ya Mungu. Pesa hizi ni za shetani. Tunaamrisha tuzitumie, lakini tusisifanyie matumizi yake yakawa mabaya. Tutumie katika njia nzuri ili sisi zitufae kwenye matumizi ambayo ni nzuri. Sasa kiapo usisahau kile ambacho tumetoka kukiapa mwanzoni, kinasema hivi: Samogdi Somote Angelite Anje Piramidi Samt. Hichi ni kiapo unatakiwa ukifuatilie na ukifuate kwa umakini sana. Ukikosea hata neno moja hutokubaliwa. Wana masharti magumu sana, wana masharti magumu ambayo huwezi kufikiria kwenye maisha yako, kwa sababu hawa sio binadamu, hawa ni majini wakubwa. Ukisikia majini Ifriti, wakina Starozi, wakina Cheketu, hawa ni majini ambao hawana mfano kwenye dunia. Ukishamaliza, ndugu mtazamaji, ukishamaliza kuandika alama hizi na muhuri kwenye kifua chako, utachukua karatasi 12. Ukishachukua karatasi 12, utachukua na sigara pakti 2, alafu ile sigara utaiwasha kwa umbo linaloandika 666, 666. Kwa maana ule muhuri wewe ambao ulioupiga hapa unakubaliana nao kwamba mimi nimekubali ndani mwangu kuna kitu kina uwezo kufanya kazi bila Mungu. Na wewe Lucifer ndiye Mungu wa miungu wote, unakubali hivyo. Sasa